Karibu Tuzo Online.
Ubaya, ubaya. Sijaisikia ile yenyewe yenyewe kabisa, naitaka ile ya nguvu kabisa. Si mmesha kunywa supu ya mbwa? Kwa hiyo mna nguvu za kutosha. Mie tangu nimefika hapa jana nikasema acha tu nile kuku, maana Wahehe hamwaminiki, mnaweza mkanichanganyia. Kwa hiyo ni mwendo wa kuku tu hapa mpaka naondoka, sababu kuku hawezi kufanana na kitoweo chenu. Ubaya, hiyo ndio yenyewe sasa. Twende ya mwisho. Ubaya, Simba, Simba, wana Simba, wana Simba. Asanteni sana, asanteni sana Iringa, asanteni sana Mufindi, asanteni wana Simba wote kwa mwitikio, asanteni kwa kuja, asanteni kwa kufanikisha jambo hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Si mmefurahi tumekuja? Sasa nadhani ungeniona wapi kama sio Simba Day? Kwa hiyo utamaduni wetu huo tumeuanza mwaka jana, tukaanzia Morogoro na mwaka huu tukachagua kuja Iringa. Na mimi niseme tu, mawazo ya kuileta Simba Day Iringa, mawazo ya kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba Mafinga yamekuwa ni mawazo bora kwa 100% kutokana na maandalizi yaliyofanyika na mwitikio wenu watu wa Iringa na Mafinga yake. Niseme hongereni sana. Mzuka mliokuwa nao watu wa Mafinga, mzuka mliokuwa nao watu wa nyanda za juu kusini, ndio ambao umetushawishi sisi kuleta uzinduzi wa wiki ya Simba kitaifa hapa katika uwanja wa shule ya msingi ya Wambi, kwa sababu tunafahamu mna mzuka wa kutosha, tunafahamu mna mzuka wa kumwagika, tunafahamu jambo lisingedoda. Ndio maana tumekuja hapa na mmetuheshimisha kweli kweli. Kwa huu unyama ambao mmeufanya leo, natamani hata uzinduzi wa wiki ya Simba ya msimu unaokuja tuje tufanyie tena hapa. Sijasema nitakuja, nimesema natamani, na kila mtu anaruhusiwa kutamani, na kila mtu ana matamanio yake. Mimi natamani Simba wiki ije izinduliwe hapa, na kuna mwingine hapa amekaa anatamani mambo yake mwenyewe. Kila mtu na matamanio yake. Kwa hiyo nimetamani tu. Au mwakani Makambako turudie Mafinga, eh? Napenda. Ndugu zanguni, kesho tuna tukio kubwa sana, tukio la uzinduzi wa jezi. Yaani kimsingi ni kwamba kesho tunakwenda kuing'arisha Tanzania. Jezi itayokwenda kuzinduliwa kesho, Tanzania itang'aa vibaya mno. Ni kama vile umeweka taa kwenye chumba chenye giza. Na niwaambie ndugu zangu wa Mafinga, Makambako, Njombe, Iringa, Mbeya, ukanda wote huu wenye baridi, ukivaa jezi yako mpya ya Simba, juu usiweke koti.
Acha watu wakuone umevaa jezi mpya ya Simba. Usijifunike funike na makoti. Wewe acha utambe, tembea kifua mbele, watu waione jezi yako. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu wa Mafinga, jezi ambayo itakwenda kuzinduliwa kesho, ukiivaa hausikii baridi hata kidogo. Inakuwa ina kama inahita hivi ndani yake, inakuchemsha, unasikia raha. Kwa hiyo kesho tunakwenda kwenye tukio hilo la uzinduzi wa jezi. Kwa hapa Mafinga, Iringa na nyanda za juu kusini kwa ujumla wake. Zamani ilikuwa mnahangaika kununua jezi mpaka uende Dar es Salaam, mpaka utume mtu Dar es Salaam au mtumie mtu Dar es Salaam, kesho yake upandishe kwenye basi akuletee. Sasa mwaka huu hatutaki ndugu zetu mpate tabu, hatutaki muhangaike na jezi, hatutaki mpate shida. Tumewaletea mfumo mzuri wa kila mtu kupata jezi eneo alilopo. Kwa hapa Iringa, Simba Sports Club kwa kushirikiana na shirika la Posta tumeingia makubaliano kwamba na wao watauza jezi za Simba Sports Club. Baadaye nitamkaribisha afisa kutoka shirika la Posta aje waeleze mtanunua jezi kwa namna gani. Lakini kuanzia sasa, kama ulikuwa na mawazo ya kumtumia mtu hela Dar es Salaam anunulie jezi, achana na hayo mawazo. Nenda shirika la Posta, nenda ofisi za Posta, nenda kachukue jezi yako hapo. Kesho tarehe 31 tunazindua. Tarehe 31 hiyo hiyo usiku jezi zitakuwa zinapatikana ofisi za Posta. Kama utaona tabu, subiri pakucha asubuhi, nenda kachukue jezi yako. Hayo ndiyo maunyama ya Simba Sports Club. Huna sababu ya kusubiri wiki moja, huna sababu ya kusubiri wiki mbili uipate jezi yako. Yaani mtu wa Dar es Salaam anavaa jezi na mtu wa Mafinga anavaa jezi mpya papo kwa hapo. Lakini Posta wanauza kwa namna mbili. Wanauza kwa bei ya jumla na wanauza kwa bei ya reja reja. Bei ya jumla ni shilingi 32,000, bei ya reja reja ni shilingi 45,000. Kwa hiyo kama uko mwenyewe mwenyewe unakwenda hapo ofisi ya Posta, unachukua jezi yako unavaa kwa 45,000. Lakini mnaweza mkajikusanya kwa idadi yenu, kama ni tawi, kama ni kikundi, kama ni kikoba, kama ni washikaji, kama ni kikundi cha bodaboda, kama ni kikundi cha wauza mbao, kama ni kikundi cha wakulima wa chai, mkajikusanya kwa pamoja, mkakusanya fedha zenu, mkampa mtu mwaminifu, akaenda ofisi za Posta akawanunulia jezi kwa bei ya jumla kwa shilingi 32,000. Mungu atupe nini wana Simba? Hilo tumeelewana. Na mimi niwaambie, hapa Mafinga nimeona kuna vumbi kali sana. Mkitaka kuzuia vumbi hapa Mafinga, vaa jezi ya Simba.
Simba,